Tumewakabidhi hifadhi mpaka ya Rubondo tumewakabidhi. Badala ya shukrani kwamba tumewakabidhi mzisimamie vizuri, ndio mnaanza kuja kutuua Rubondo. Sasa nataka niwaambie na hilo la mauaji ya Rubondo. Gombo Samandito Gombo huyu hapa aliyesimama hapa, akichaguliwa siku hiyo kwamba anaapishwa na hapa kwamba nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku hiyo hiyo natangaza kwamba askari yoyote atakayeua mtu kwa sababu ya kutetea hifadhi, na yeye atakipata cha moto. Haki itatendeka. Samaki hawezi kuzidi thamani ya mtu, au msitu hauwezi kuwa bora kuliko binadamu. Mungu alipoiumba dunia alisema kwamba amemuumba binadamu akavitawale vitu vyote vilivyo chini ya ardhi na vilivyo juu ya ardhi. Mungu ndio aliyosema hivyo. Vyote tumepewa tuvitumie sisi. Kwa hiyo Gombo Samandito Gombo akiapishwa, hakuna mtu atakayekufa hapo kwa sababu ameingia kwenye hifadhi. Kama ni kosa atakamatwa, sheria zitachukua mkondo wake na haki itafanyika. Lakini mtu akifa kwa sababu ya kuingia kwenye hifadhi mle, labda mimi hamjanipa urais, nataka niwaambie, labda hamjanipa urais, lakini kama mimi mtakuwa mmenipa urais halafu nisikie Rubondo kafa. Nimesikia juzi juzi hapa hata kule kwenye mapori ya Runzewe huko wapi sina nini na nini, kuna watu ambao ni wahifadhi wa misitu wameua watu. Hilo swala na mimi nimelisikia, na mimi nikasema kwamba hata huko kwenye hifadhi za misitu kwa Gombo Samandito ruksa kuchunga ng'ombe, ila hamtaruhusiwa kukata miti. Ila kuchunga ng'ombe, ng'ombe hajawahi kubeba shoka, mtachunga humo. Mbuzi hajawahi kubeba panga, mtachunga humo. Ndio maana ukienda Serengeti kuna nyumbu, kuna nyati, kuna twiga, kuna nini, kila siku wanakula, na wakati miti na miti ipo tu, wanaendelea kuishi. Kwani ng'ombe nao si ni wadudu wa porini tu? Sasa inawezekanaje mtu apigwe risasi eti tunalinda msitu, mtu anapigwa risasi? Haitatokea kwenye utawala wa Gombo, labda utawala wa mtu mwingine ambaye mtampa ninyi. Lakini mkinipa mimi hicho kitu, hesabuni kimekwisha, hamtakiona. Na kama mkikiona, huyo aliyefanya nampa salamu huko aliko sasa hivi. Kama inawezekana anafikiri hivyo mtu, mimi nikiapishwa, anafikiri swala la kwenda kumpiga mwananchi risasi, iwe kwenye hifadhi ya Serengeti, iwe ya Rubondo, iwe ya Ruaha, iwe ya Mikumi, iwe ya Selous, eti anachukua bunduki ambayo imenunuliwa kwa kodi zenu. Hiyo bunduki mmeinunua ninyi, anampiga mtu risasi. Labda nisiwe rais mimi. Nataka niwaambie ndugu zangu, labda nisiwe rais mimi, lakini mkinipa hiyo ridhaa, hamtaona mtu anapigwa risasi kwa sababu kaingia kwenye msitu. Vinginevyo kama hao wanafanya hivyo, na wenyewe kazi watakuwa hawana, na tutawashughulikia ipasavyo, na mali asili hiyo ni kwa ajili yetu na tutaitumia basi. Hata kama wao wanajidai kujua na nini na nini, tutaitumia basi, kwa sababu mali asili hiyo tumepewa sisi ili tusaidie sisi wa Tanzania. Kwa hiyo niwahakikishie, mkinipa mimi uongozi, hakuna raia wa Tanzania atakayekufa kwenye hifadhi ya aina yoyote ile kwa bunduki ya serikali. Hakuna. Hiyo bunduki mmeinunua ninyi. Hawa maaskari mnaoona ninyi hapa mmewaajiri ninyi, kwa sababu hao mishahara wanalipwa ni kodi zenu. Wanatakiwa kuwatendea haki, na niwaambie tu, haki itatendeka. Haki haitendeki kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Na niwape tu siri moja, tena niwape siri ambayo ni nzuri kabisa, yawezekana wengine mnaijua. Chama cha Mapinduzi sasa hivi hakuna anayekitaka. Hata wafanyakazi wa umma ambao mnawasema polisi, mnawasema kina nani kina nani, hatujawauliza tu polepole, lakini mkiwaendea polepole, hata mwanao ambaye ni polisi ukamuuliza eti hebu niambie CCM naitaka iwepo, atakwambia usimtaje, lakini ila CCM ni mbaya mno. Wote hao watasema hivyo hivyo, hakuna ambaye atasema kitu kingine. Msifikiri wafanyakazi wa umma wanaipenda CCM, kwa sababu CCM yenyewe ndani yao hawapendani.